Unatokea wapi?
Natoka Liwale.
Eh?
Ongea kwa sauti, unatokea wapi?
Ulikuwa unatokea wapi?
Liwale.
Na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakwenda nani hapa
Ulikuwa unakwenda wapi? Yaani umetoka Liwale unaenda wapi?
nani Chinongwe.
Wapi?
Chinongwe.
Chinongwe. Na ulikuwa
Mzee, kwa pale ulikuwa unampitia nani?
Nilipita tu njia, sijui nilivutwa tu na ile kitu.
Mkono nyosha huo.
Amenyosha mikono.
Wewe ndo wake vipi? Hivyo hivyo.
Mlemavu sio? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Venant Sidi na Mponda,
Unakaa wapi?
nakaa Liwale, lakini makao yangu makubwa shambani hapo nani Famweti
Nachingwea.
shambani.
Mtoto wako anaitwa nani mkubwa?
Mtoto wangu wako Dar es Salaam kule, mmoja anaitwa Getruda, mmoja anaitwa nani Xavier.
Mmoja
Excited.
Xavier. Wako da wote.
Liwale unaishi na nani?
Liwale na mke wangu,
Unaishi na mke wako. Mke wako anaitwa nani?
lakini amefariki mwaka jana, ndio maana nimerudi hapa mashambani, ndio najitegemea pale.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya kazi gani?
Si unajua watu tu wakanilazimisha, wakanipa madawa niende huko
Ufanyaje?
Nenda wewe.
Uende wapi? Wamekudhalimisha uende wapi?
Watu kina nani?
huko Chinongwe,
Wamekudhalimisha uende wapi?
Chinongwe
Uende Chinongwe.
Kufanya.
Ukafanye nini?
nikachukua nani akina watu, yaani kitata kidogo
Ongeza sauti, ukawachukue watu.
Una kitanda kidogo. Haya, ukachukue watu. Uwapeleke wapi?
pelekwe Liwale.
Wapeleke Liwale. Ulifika
Sikufika,
ukakutana na nini?
nikakuta na kitu tu nashuka tu.
Ukajikuta tu unashuka tu.
Na kile tulicho kichoma moto kile ni nini?
Kile ni nyungo, ni ndege, ni ndege ya kishirikina.
Ni usafiri, ndio usafiri wako.
Ndio usafiri wako.
Na mule wanakaa watu wangapi?
Mle naweza kukaa hata 30.
Sasa kwa nini usianzishe usafiri?
Kwenye kale kanyungu wanakaa watu 30.
Kale
Asante hao.
akawe vile wakati
Kwa nini usianzishe usafiri wako ukawa unapata pesa?
Ngoja kwanza.
kinaruka kinakuwa kikubwa.
Wewe kwa watu 30.
Okay, wewe ulikuwa unaenda kuwachukua watu kule. Unaenda kuwachukua, yani unawafanyaje, unawachukuaje?
Mimi natumwa tu, nakachukua wale nawapelekee wenyewe kule, hata
Unawaua au? Unawafanyaje?
wanatumwa tu kazi,
Eh?
Oya, mpe hela yako ya ondoke basi.
wanatumwa kazi, wanatumwa tu kazi.
Unawatuma? Wanatuma kazi. Na watu wenyewe watu wapo kwenye mambo ya ushirikina. Eh?
Wale kama hawana ndio watu wana ndugu.
Eh?
Ndio.
Sio ndugu yako.
Kwa umeishia njiani.
Blaza wako yule. Wewe mfanana kweli yani.
Huyu brother yako?
Mtaalamu. Sasa brother yako tutakusubiria nje kule atakuja. Bado utanipigia basi mimi naenda hivi.
Haina shida.
Kwa hiyo hii ndio kazi yako. Wewe ndio mchawi mkubwa hapo.
Mimi nilitumwa.
Wewe mtumwa.
Kwa hiyo hilo upaka usoni kwa ajili ya nini?
Hiyo mpaka hiyo ni dawa gani?
Wanasema ndio
Na watu 30 watapanda.
Usionekane.
Umenielewa? Atapita sehemu kama aliyofika.
Usionekane au upakuse watu.
Na nisionekane na nani yao kuhusu gari yao
Anaomba msaada kama umenielewa? Pale alipofika na maana pale tayari vitu vimeshambote. Maana
Hapo ulifunga nini hapo?
Uko sawa.
hapa walinifunga
Umeona? Kwa hiyo umenielewa.
Irizi.
ilizi na hapa
Ili iweje?
Sababu akikuta sehemu ambayo amezidiwa maana anakuta.
ili nisafiri salama.
Mwaka wangapi sasa hivi unafanya hii kazi?
Sasa ni mwaka huu tu.
Ah, hapana bwana.
Mwaka huu?
Yaani mwaka huu wewe unaweza ukaendesha gari mwaka mmoja?
Hapana bwana mzee. Mzee unataka tuanze tena kufanya?
Ushirikina unajua unapewa na madawa.
Kwa hiyo hao watu waliokutuma unawajua? Hao watu uliowatuma unawajua?
Najua.
Wako wapi?
Liwale.
Wako Liwale.
Mimi naenda pale ofisi ya nini pale? Karibu na ofisi.
Ndio wanafanya hiyo kazi.
Wewe kama utakuwa chochote nitakupigia simu.
Bobo.
Mtaalamu Sule?
Una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Sio sura mimi.
Mimi sasa hivi na miaka
Alafu wengi wananifananisha sana.
Yule si bonge.
65.
Unajua namba yako bwana.
Una miaka
Mimi dis
65.
65. 65.
andika sifuri sita hamsini na mbili ishirini na mbili sitini na saba tisini na nne.
65 mbona uko hivi? Una miaka 65 kweli? Haya.
Tisa nne.
Mtaalamu wewe, hebu endelea kumuuliza maswali mengine mtaalamu. Wewe watu kuna wataalamu vijana kabisa, nimekubali ndugu yangu.
Wataalamu sehemu mabisheo.
Kaka nimekubali. Inabidi kutafuta.
Mbona kibao kile?
Kwa hiyo wewe mchana unaweza kuruka.
Kibao umekiona?
Mchana unaweza kuruka.
Leo kwa makini kingefika kile.
Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani kuruka mchana?
Sababu Giza lile la kuwapumbaza watu wale inakuwa haipo. Alafu mi mtaalamu naona mwisho wangu leo.
Mwisho wako leo.
Inabidi ukanitengeneze Kifo.
Na umekikiwa na nini? Kifo. Maana uchawi maana yake sio ni mzuri.
Sasa ukanitengeneze kabisa ili niache habari zote.
Umeelewa? Maana yake pale bila mafanda maana yake ulikuwa unakufa. Umeelewa? Bila mafanda maana yake ulikuwa unafanyaje? Unakufa. Na nyinyi mnakutana na mimi.
Pamoja na wewe mtaalamu wa kushukuru sasa. Eh? Kilicho.